Semina hii kwa viongozi wa makanisa inalenga kwenye kuboresha utunzaji wa mazingira. Tumekuwa tukipokea malalamiko mengi ya uharibifu wa mazingira hasa kupitia uchafuzi kupitia viwanda na kumbi za starehe, kelele chafuzi kupitia makanisa na sehemu zingine za burudani. Kwa hiyo tumeamua kuanza na makundi, kufanya semina kwa makundi tofauti tofauti, na tumeamua kuanza na kundi hili la viongozi wa makanisa ili tuweze kuongea nao, kuwaelimisha madhara ya kelele chafuzi ili mwishowe basi Arusha iwe sehemu nzuri ya kuishi. Kwa ujumla kuna watu ambao tumeshawatoza faini na faini yetu haizidi milioni 5 au kifungo cha miaka 7. Kwa hiyo kwa wale ambao wamejiandaa kulipa faini, sisi tunaweza tusitoze faini tukawafungulia mashtaka ili mradi tuwe tumekusanya ushahidi wa kutosha. Maana kuna wengine wana fedha, kwa wanaona watafanya fujo lakini watalipa faini na wataendelea kufanya fujo. Kwa hiyo sisi kwa watu kama hao, kama alivyosema meya, lengo letu sio kutoza faini. Lengo letu ni kuhakikisha kuwa watu wako salama, watu wana afya, kwa kuwa kelele chafuzi na madhara mengi ya kiafya. Kwa hiyo na faini kiwango cha juu ni milioni 5, lakini kwa faini, lakini kifungo cha miaka 7. Kwa hiyo mtu aangalie either apigwe faini hiyo au afungwe miaka 7. Kwa wote ambao tumeshawatembelea na ambao wameshalalamikiwa, tumewashauri wanunue vifaa hivyo vya kupima sauti ili wasije wakazidi vile viwango vinavyozidi. Shida iliyopo ni kwamba makanisa yamejengwa maeneo tofauti tofauti ya makazi, mengine maeneo ambayo yanaruhusiwa, na utakuta labda baa imejengwa kwenye makazi. Kwa hiyo vitu ambavyo ni vigumu kuepuka upigaji wa kelele zilizopitiliza. Ila tunawashauri kuwa kwanza wapunguze sauti za miziki yao wanaopiga, au kama ni mahubiri wapunguze ili isije ikawasumbua watu walioko jirani. Lakini pia kitu cha msingi sana ni kufanya tathmini athari kwa mazingira kabla ya kufanya uwekezaji wowote, iwe kanisa, iwe ukumbi wa starehe, iwe baa. Unapofanya hivyo utakwepa haya mengine yote na utajua ni madhara gani yatakayotokana na shughuli unayofanya, na hatimaye utaambiwa uchukue hatua zipi ili kupunguza madhara yale ambayo yanatokana au athari zinazotokana na shughuli zako. Kutokana na kelele chafuzi, sio tu kwa makanisa, tulifanya tathmini kwa jiji la Arusha na tulichoona ni kwamba kati ya watu watatu mmoja alikuwa ameathirika, alikuwa na tayari ana shida ambazo zinatokana au zinaweza kisababishi kimojawapo ni kelele chafuzi. Kwa hiyo kati ya watu watatu mmoja alikuwa ameathirika, kati ya watu 116 ambao tuliwahoji. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani watu wameathirika. Na watu wengi wanakaa kwenye sehemu ambayo ina kelele za juu sana, viwango vya juu kwa zaidi ya saa 9 kwa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa kiasi gani mtu labda yuko stendi, shughuli zake ziko stendi, yuko sokoni, sehemu ambapo miziki inapigwa kwa sauti kubwa kiasi kwamba inaathiri. Kwa hiyo uwezekano wa kuathirika ni mkubwa.